Johnte, hebu come.
Mi sitaki mushene. Unaniitia?
Unaitwa na mafans wako hapa chini.
Eh, ati na fans wangu. Eh? Wako na fans wangu wanadai. Unajua niko na haraka, nataka kuingia patrol.
Wanasema unaepuka hii mambo ya ule jamaa aliuliwa sana. Haujaongea.
Kai, sasa nataka niseme.
Wanasema uambie unafikiria nini kuhusu hiyo mambo. Ama unafikiria nani alimuua? Na leo usichekacheke venye umezoea. Hakuna mtu anacheka saa hii.
Na kwani hizo siku zingine mi huchekeshana, si mi naongea tu kawaida.
Jibu swali ya mafans wako kwanza.
Okay, before nijibu swali ya nani aliua jana, kuna swali ingine.
Swali gani?
Tunafaa kujiuliza ni nani na nani wanaweza benefit kijana kama huyo akidedi. Kuna hii ya kwanza, watu wengi wanasema hii hata usituambie, tunajua ni Kasongo. Usituambie ni yeye. Na kuna hii ya pili ya huyu Karao Mkubwa, anasemekana sijui alikuwa na biashara chafu ya nini ya mamilioni ye nini, alafu na rehemu akakanikana anataka kumwanika. Alafu kuna ya tatu.
Ya tatu ni gani?
Opposition.
Opposition tena.
Sijasema ndio hiyo that tuangalie kwa ango zote.
Lakini opposition
Si umeniuliza nitoe maoni yangu? Si nikufunga utafunga mdomo yako dasi.
My lord.
Unajua kazi yako ni kukula tu pesa yangu na kushinda ukishuta shuta huko.
But sasa opposition itasaidikaje na kifo ya jamaa kama huyo? Okay, endelea, hakuna haja ya matusi.
By the way, unajua kwa hizo tatu ni kuongea tunaongea akili zetu. Unajua kwa hizo tatu mdosi wa niae ndio hawezi saidika na kifo jana kana huyo. Juu unajua pia yeye ana campaign. Na anajua vizuri sana kifo ya jana kama huyo itarudisha campaign yake na timu yake nyuma sana.
Point yako ni gani, Johnte?
Tunasema uchunguzi ikifanywa ifanywe pande zote bila ubaguzi, juu hii ni kifo ya jana, ako na familia na nini, unaona, alafu ni maisha unacheki.
Uko na message kwa hao makarao wanauanga watu innocent?
Okay, kwa makarao wenye wanaua raia innocent. Uniform na bunduki kama hii hizi kusanya uonekana yeye ni Terminator. Dade tunakuwa na miliki tu kama ya raia ni uniform tu na bunduki difference. Eh? Sisi na karao tukiingia tuliata na jina ya Mungu kulinda raia innocent. Na kuna wengine wanaendelea tu kudedisha watu innocent. Wacheki.
Maneno ya mwisho tukimalizia.
Okay. Kwa dada yake Albert, pole sana. Dada, unajua sisi wa Kenya siku moja tutakuja kunini kusahau kifo ya Albert na wenye walihusika na kifo chake waendelee tu kujificha ndani ya pesa zao.
Ni kweli.
Lakini kuna mwenye hawezi sahau.
Baba ya
Huyo ni mmoja wao, lakini kuna mwingine mwenye hawezi sahau kifo ya Albert na mwenye hatambui pesa. Yeye anawakujianga one by one. Hata ukilindwa na bunduki ngapi, atapita hizo bunduki na akukujie. Na ni very nice, very nice. Dada Albert anaweza kuwa hajui Johnte ni nani. That on behalf of my fans na wale polisi wazuri wamebaki, tunalia na wewe dada Albert.